Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين، وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Na wahusieni pamoja na kujihusia binafsi katika kujirekebisha maisha yetu, tabia zetu, mienendo yetu, kwa maana kumcha Allah muumba wetu Jalla Subhana. Ucha Mungu ndio ufumbuzi wa maisha ya wanadamu kwa ujumla, lakini ndio ufumbuzi wa maisha ya Waislamu hasa. Qurani imetupa maneno matamu juu ya ahadi ya uchamungu iliposema, yeyote atakayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamjaalia faraja, ufumbuzi, utatuzi mtu huyo katika kila aina ya mazonge na matatizo yatakayomkabili. Si kama haitoshi, Allah atamruzuku mtu huyo kupitia nyanja mbalimbali asizozitaraji. Hii ni khutba namba 2. Namba 1 ilikuwa Ijumaa iliyopita ambayo tuliitoa katika msikiti wa Mtoro, na leo hii ni namba 2 na bado moja mbele, namba 3. Ni wajibu wetu, ni jukumu letu kuipambania dini yetu, lakini na nchi yetu. Dini yetu tuipambanie na nchi yetu tuipambanie. Wewe kama wewe ukiwa ni Muislamu, nini jitihada yako katika Uislamu wako? Una nguvu, nguvu zako wazitumiaje kwenye Uislamu wako? Una elimu, elimu yako unaitumiaje kwenye Uislamu wako? Una akili nzuri, hizo akili nzuri wazitumiaje katika Uislamu wako? Una mali, mali zako wazitumiaje katika dini yako? Qur'ani iliwataka watu hilo, jahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, lazima tujitoe kwa ajili ya dini. Na tukasema asije mtu akadhani mapambano ni sharti ukabeba silaha. Yawezekana akili yako ikatumika katika mapambano. Na jihadi kubwa aliyoitaja Allah Rabbul Izzati wal Jalal ni jihadi ya kupambana na maadui wa Uislamu Kwa kutumia Qur'ani, wajahidhum bihi jihadan kabira, pambana nao hao bihi, kwa kutumia hiyo Qur'ani, tena jihadan kabira, ndiyo jihadi kweli kweli, babu kubwa. Kwa hiyo jihadi na mapambano, asije mtu akaelewa lazima tushike mapanga, mabunduki, manati. La, ile kumshika mtu asiyeelewa ukamwelekeza akaelewa ni jihadi. Tukahama ambako hapo ndiyo ikazaa namba mbili kwa muda wetu, kuipambania dini nchi yetu. Hubbul watani minal iman, kupenda kwenu ni ishara wajitambua na ni ishara ya imani kwenu wa kupenda. Na ndiyo maana Qur'ani mwishoni mwa surati Tauba ilizungumza na watu ambao walitoka makwao kwenda kuchukua elimu maeneo fulani, lakini baada ya yote ile taaluma wakairejesha kwao. Ni kuonesha hubbul watani minal iman, na sio wote kuanza kutiana vikumbo Dar es Salaam. Kwenu nako nenda, kwa sababu unatakiwa ukupende kwenu. Hizo harakati kazifanye pia kwenu. Hubbul watani minal iman. Tanzania hii, asije mtu akasema ni dhamana iliyokuwa mikononi mwa Mheshimiwa Rais na baraza la mawaziri, bali viongozi wa kada mbalimbali za kiserikali, bali ni dhamana ya kila Mtanzania, na huo ni Uislamu. Amiri al-Mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan alipotawadha kuwa ndiyo kiongozi khalifa watatu katika dola ya Kiislamu, kuna maneno aliyasema ni ishara. Usije ukadhani dhamana yako kusomesha Qur'ani peke yake, usije ukadhani dhamana ulionayo ni kuswali na kufunga peke yake. Aliwaambia katika jumla ya hutuba yake, nanukulu, wa innakum lamas'uluna hatta anil biqa'i wal bahaim, hakika ninyi siku ya Kiyama mtajahojiwa mpaka kuhusiana na mazingira ya maeneo mnayokaa, mnatunzaje mazingira, lakini pia mpaka kwenye mifugo yenu, mlitunza vipi mifugo yenu. Hili pia ni jukumu la Waislamu. Sasa sisi kama Waislamu ni muendelezo wa kipande cha pili katika nchi yetu, katika nchi yetu. Na haya niliyasema baada ya mlipuko mkubwa unaosema serikali ya awamu ya sita inaelekea kubaya, inakwenda katika udini. Siasa kama siasa hii ya kidunia ina watu bobezi wa siasa hiyo. A'til qausa bariha, tunapokwenda kuwinda ile mishale na upinde wake tumkabidhi mtaalamu wa shabaha. Sio kwa sababu wewe ni imamu wa Manyema ndio tukukabidhi mishale, itaisha yote na kitoweo hatupati. Atil qausa bariha. Siasa ya kinchi tuwaachie wale wenye siasa pale ambako kunahitajika kama viongozi wa dini kukumbusha, ni jukumu letu kukumbusha, na tusipokumbusha tuna dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maneno haya niliuliza katika hutuba yangu ile, hivi inaposemwa udini, udini maana yake ni nini? Nimeamua kwa makusudi kukusanya data kutoka katika kona, data zinazohusu nchi hii, na kwa bahati na rundo la makaratasi baada ya jitihada zangu hizo ya kufuatilia nchi hii ya Tanzania na ile neno la udini. Mbaya zaidi, katika jumla ya watu naowapenda, katika jumla ya watu ninaowapenda na kuwaheshimu sana kwa taaluma zao, Lakini na upangaji wa maneno yao. Sijui wenzangu, kipenzi changu, mzee wangu Joseph Sinde Warioba, katika watu ninawapenda sana, aliyepata kuwa waziri mkuu katika nchi hii, mpiganaji wa haki katika nchi hii, aliyepata kuwa waziri wa sheria katika nchi hii, aliyepata kuwa mwenyekiti wa marekebisho ya katiba katika nchi hii. Bahati mbaya kuna mahala kidogo, sijui niseme uzee umemsahaulisha kwa sababu wa man nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi. Sijui kama ni uzee au alipatwa na nini, na yeye aliitisha presi ya kulizungumza hili. Hapa kidogo alinitia mashaka, na mashaka niliyapata kwa nukta mbili kuu. Kwanza, ni mtu ambaye alipata kuwa na nafasi nyingi katika serikali hii. Kwa nini aishambulie serikali hadharani? Ni katika vitu ambavyo nahisi si katika tamaduni yetu katika nchi yetu. Aliyepata kuwa kiongozi wa serikali eti aishambulie serikali hadharani. Ili ni pashida, tunasoma nini? Pamoja na yeye alisema nchi inakwenda wapi, na mimi kwa maneno yake nilijiuliza nchi tunaipeleka wapi? Maana yake ukishakuwa ni kiongozi mkubwa katika nchi una nafasi kubwa ya ushauri. Lakini pili, ni mtu ambaye anajua mwenendo wa nchi yetu. Muda hautoshi, lakini nina data nyingi na baadhi yake nimekuja nazo na nina faili zima. Baadhi ya nukta nitawaambia. Niliuliza na naendelea kuuliza, ili neno linaposemwa udini, nini maana ya udini? Lakini kuna Msweden mmoja anaitwa David Westland. Huyu ni Msweden, aliandika kitabu mwaka 80. Kitabu hiki kana kwamba alikuwa anaeleza yale maneno yaliyokuwa yanasemwa na chama cha wazee wetu cha TANU, musichanganye dini na siasa. Bwana David ni Msweden, aliandika kitabu jina lake alikiita Ujamaa na Dini. Katika kitabu hiki ukurasa wa 5 peji nambari 57, chapter number 5, Bwana David Msweden aliandika kwamba tunaposema udini, kwa ufupi wa maelezo, biwasfin ajiz, ni Uislamu. Kwa hiyo kumbe inaposemwa udini, udini ni Uislamu. Na kama sio hivyo, kidogo nahitaji niwakumbushe data fupi tu. Hao wanaopiga kelele leo ya udini wanisaidie. Hey, katika nchi ya Tanzania mwaka gani, chini ya rais nani, baraza la mawaziri walikuwa wengi Waislamu kulikoni waliokuwa sio Waislamu? Mwaka gani, chini ya rais nani? Ilishawahi kutokea? Nimeanza kwa mawaziri. Mwaka gani, chini ya rais nani, makatibu wakuu wa wizara walikuwa wengi Waislamu kulikoni waliokuwa sio Waislamu? Mwaka gani? Mwaka gani, chini ya rais nani, wakurugenzi walikuwa ni wengi Waislamu kulikoni wasiokuwa Waislamu? Mwaka gani? Ni mwaka gani wakuu wa wilaya katika nchi hii Waislamu walikuwa wengi kulikoni Wakristo? Mwaka gani? Mwaka gani makatibu tarafa walipata kuwa wengi Waislamu kulikoni? Munisaidie hilo, wanaosema nchi inakwenda pabaya kwa kigezo kipi? Niwakumbushe basi 2020 nilisema katika hutuba iliyopita hapa, nakumbusha, napita. Wakati wa mzee kipenzi cha Watanzania Joseph Pombe Magufuli, niwakumbushe, na Waislamu wanadhani kule kukaa kwa ukimya na kuridhia ndio wanaisaidia Tanzania.
Kumbe ndio wanaipeleka pabaya Tanzania kwa haya maneno ya chokochoko, kumvunjia adabu rais kwa sababu ya mamlaka aliyo nayo. Baraza la mawaziri lilikuwa Wakristo ni asilimia 86.9 wakati wa Magufuli. Waislamu ilikuwa ni asilimia 13.1, kwa maana walikuwa ni watatu tu. Mzee wangu Warioba, ulikuwa wapi kusema nchi inakwenda pabaya? Walikuwa mawaziri ni watatu tu, Suleiman Jafo, dada yetu Ummy Mwalimu na Juma Aweso. Kama kuna mtu anamkumbuka waziri wa nne anisaidie. Nchi hii ilikuwa na hao tu. Waislamu walitulia na ndio tulikuwa tunaongoza kumwombea dua Mheshimiwa Magufuli. Hatukupiga kelele. Tatizo liko wapi? Udini uko wapi? Mashirika ya umma katika nchi yako 38. Mashirika ya umma Tanzania yako 38. Mashirika ya umma hayo viongozi ni asilimia 88 wa Kristo, 88 wa Kristo wakati wa mzee Magu. Waislamu asilimia 11 ambayo ni wanne tu. Muda hautoshi na majina ninayo, kwa sababu nimesema nafuatilia data, ninayo mpaka majina. Waislamu, hii ni nchi yetu, na wasitokee watu wakawafanya Watanzania kuwa kama ni wakimbizi katika nchi hii. Waislamu wasifanywe Waislamu kuwa ni wakimbizi eti hawana haki. Yani mahala wakizidi kidogo au wakitajwa katika nafasi fulani Waislamu tayari kelele za udini, maskofu, wachungaji, sijui viongozi baadhi ya wa siasa wanaanza kupiga kelele. Kwani Waislamu mnawachukuliaje katika nchi ya Tanzania? Nilisema katika hotuba iliyopita pale Mtoro, tuna mchango mpaka wa uhuru katika nchi hii sisi Waislamu. Sheikh Ramia Bagamoyo, Sheikh Masudi Khatibu Jongo Rufiji ndio waliosimamia dua ya kuomba uhuru katika nchi hii. Baba wa imamu wa msikiti huu wana mchango mkubwa, ni Waislamu. Watu walifunga. Leo ionekane sisi kupata nafasi fulani, iwe ni kiroja, iwe ni udini, lengo ni nini? Waislamu ni jukumu letu, na wala asije akadhani mtu kuzunguka na paketi za maji barabarani ndio tunaipigania nchi. Kutukana viongozi wa serikali tukadhani kwamba ndio tunapigania nchi, si jambo la msingi. Hatuna sababu ya kuwatukana viongozi wa serikali, hata kama tunaona vipi. Sisi ni waungwana Waislamu, na Waislamu hawa wamekatazwa matusi. Hatuwezi kumtukana kiongozi yoyote, hatuwezi kumlaani kiongozi yoyote, lakini wasituchokore. Tuna haki katika Tanzania. Kuna watu watasema oh, anakwenda kwenye siasa. Kwani wewe umeelewaje? Na unajua madhara ya maneno haya yanalenga nini? Waman yahun yasuhulil hawanu alayhi mali jurhim bimayitin ilamu. Yeyote ambaye atakuwa tayari kujidhalilisha, inakuwa kazi rahisi wengine kumalizia kumdhalilisha. Kwa nini? Siku zote hakuna mtu aliyekufa akasema napata maumivu kwa kidonda alicho nacho, kwa sababu kashakufa, hawezi kuhisi maumivu. Tusijidhalilishe. Penye haki nilisema tuseme kuwa ni haki, na palipokuwa si haki tuseme kuwa si haki. Nataka niwakumbushe serikali iliyopita, wale wanaodai udini waende TANESCO katika bodi na management. TANESCO yote wakati wa Magu ni Wakristo watupu 100%. Hakukuwa na Muislamu hata mmoja, na majina ninayo, muda hautoshi. Wakristo watupu. Shehe gani mmemsikia? Kiongozi gani wa serikali mstaafu mmemsikia alisema serikali inakwenda kwenye udini? Mheshimiwa Magu mara moja alipata kusema hatuteui watu kwa sababu ya dini zao na kabila zao, tunateua kwa uwezo wao. Sasa yule kwa uwezo, huyu kwa udini, haki iko wapi? Aya ya 70, aya ya 70 surati Al-Ahzabi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Hili ndio agizo la Allah kwa Waislamu. Enyi waumini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, nasemeni maneno ya kweli ya kutengeneza, musiwe vivuruge. Kuna faida tukiwa wa kweli. Faida nini? 71 Allah anasema yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezea mambo yenu. Nchi yetu itatengenezwa kwa ukweli, si kwa maneno haya ya kishakunaku ya uharibifu. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Tuweni wa kweli, tuipende nchi yetu, tuseme lile ambalo lina maslahi katika nchi yetu. Haya hamukuyaona. Mbaya zaidi, mbaya zaidi, jambo lilipelekwa bungeni. Katika nchi hii hakuna jambo hatari, na rais anaweza kujiuzuru, hakuna kama kuvunja katiba. Mzee wangu, kipenzi wangu, hili hukuliona? Ilitaka kuvunjwa katiba ili mtu aendelee. Waislamu walikaa kimya. Ivunjwe katiba, na athari ya katiba twaijua, na huyu mzee ni mwanasheria, anajua athari ya kuvunja katiba. Watu walitulia kwa maslahi ya nchi. Kama mmeona ndiyo maslahi ya nchi, Waislamu waliridhika na wasingepiga kelele kama linaonekana lina maslahi kwa nchi. Hata kama kuvunjwa katiba kwenye siasa mtajua na wenyewe kuvunja katiba ni vipi. Mulikaa kimya mzee Warioba ili kuliona linavunjwa katiba, na wewe ndiyo mwenyekiti wa mabadiliko ya katiba, ulipata kuwa waziri wa sheria, wewe ni waziri wa sheria. Katiba wanataka kuvunja wabunge ili aendelee mtu mpaka sijui mwaka gani. Hili alikuonekana. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wad'uhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Laqad jaat rusulu rabbina bilhaq wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla marratan thaniya haythu qala mawlakum wattaqullaha wa yuallimkumullah. Kwa mara ya pili, na kuhusieni na kujihusia binafsi, mcheni Mungu ndugu katika imani. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Faida ya kumcha Mungu, Qur'ani imeeleza, mcheni Mwenyezi Mungu. Allah atakupeni ilmu kutoka kwake kwenye kazi zenu, kwenye dini yenu, kwenye biashara zenu, kwenye vilimo vyenu. Wattaqullaha wa yuallimkumullah. Usisahau 70 71. Tumcheni Mungu, tuseme maneno sahihi. Na anwani ya khutba yetu usisahau, ni wajibu wetu kupigania dini yetu na nchi yetu. Lolote linalotokea baya, tutakuwa ni wenye kuulizwa, mulifanya nini mpaka machafuko yanatokea katika nchi yenu? Kama Waislamu, muna kitabu, muna mafundisho ya mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja asimame kwa upande wake kwenye dini yake, lakini kwenye nchi hii tuhakikishe amani inapatikana, tuhakikishe tunajitahidi kuizungumza serikali yetu vile inavyotakiwa, na kama kuna makosa, kuna lugha za kusema, sio kuitukana serikali, sio kuilaani serikali na sio kuishambulia serikali, kwa sababu serikali ikilaanika haumwezi mukawa salama wa raia zake. Watu wa tarbia wana maneno wanasema, wa kaifa yastaqimu dhillu waludu awaju, uliona wapi kivuli cha mti kikanyooka hali ya kuwa mti wenyewe umepindapinda? Vipi mtakuwa mna neema na rahma raia nchi yenu ikiwa imelaanika? Tuache jadhba ambazo haziendani. Niwakumbushe, nilisema na narudia kusema, National Development Corporation katika shirika la kiserikali Nalo pia uongozi wake Wakristo walikuwa asilimia 87.5, Waislamu hiyo ni NDC, afwan, National Development Corporation, Waislamu asilimia 12.5, ambayo ni mtu mmoja tu ndio alikuwa Muislamu mmoja tu. Huyo anayelalamika udini haya hakuyaona. Ndio wale nilisema kumbe udini ni Waislamu wakionekana wanatajwa tajwa na nyinyi mmekaa tu. Muda hunitoshi. Nilitaka kwenda katika UDOM mpaka watu 11 wakafukuzwa kwa sababu ya kutaka kujenga msikiti pale UDOM, na Waislamu wenyewe walikuwa watatu tu, walitimuliwa watu. Huko sitaki kwenda, muda hunitoshi. Lakini niwakumbushe, nilisema nawakumbusha mwaka 1973 Tanzania ndiyo ilianzishwa NECTA, baraza la mitihani 1973. Bodi kuu ya viongozi ile, kamati kuu management ile, ndani ya miaka 50 kutoka 73 mpaka hii 2023 kule juu hajawahi kukaa Muislamu, na data ninazo toka mwaka 1973 mpaka hii 2023 hajawahi juu kukaa Muislamu mpaka leo. Eti udini hili hamjaliona? Kelele zimekuja baada ya Dr. Saidi Muhammad kuteuliwa ndio katibu mtendaji katika baraza la mitihani. Yani Muislamu mmoja tu wameanza kupiga kelele ya udini. Hapa ndipo ninapopata tabu mimi. Kwani kwenye baraza la mitihani kuna nini Waislamu hawatakiwi kuwepo? Inaonekana kuna kitu katika baraza la mitihani, ndiyo maana Waislamu hawatakiwi kuwepo. Mwaka Mheshimiwa Rais anajua na viongozi wote wa serikali wanajua, na data nazo na majina yao, na mtu wa kwanza mwenyekiti alikuwa ni Mheshimiwa Pius Msekwa, majina ninayo yapo hapa, moja mpaka tunafika 2023. Kabadilishwa juzi Mheshimiwa Dr. Saidi Muhammad kuwa ni katibu mtendaji. Kelele zinaanza, hatakiwi kuwa Muislamu. Kwani kama Muislamu anaweza kuwa rais katika nchi, anaweza kuwa waziri mkuu katika nchi, kwenye baraza la mitihani hatakiwi kuwepo. Kuna nini? Hebu tusafirishe akili, muda hautoshi. Niwaambie tu Waislamu, maoni yangu, naiomba serikali kama itapendezwa tumalize utata wa neno udini. Natoa ushauri wa bure kama utaonekana unafaa. Jambo la kwanza, ningeomba serikali, chini ya mikono ya serikali, ufanywe mjadala wa kitaifa wa wataalamu. Neno hili lijulikane na lifahamike nchi nzima. Tunaposema udini maana yake nini, ili akitokea mtu kusema udini, sisi maana tunaijua. Tusichezewe chezewe kisiasa. Watanzania tupo Waislamu na waliokuwa si Waislamu, na sisi tuna haki. Tusizungukwe zungukwe kisiasa, tukiongopewa udini kumbe tatizo ni Uislamu. Hatutaki nchi yetu ichafuke, na dua zetu ziko hapo. Jambo la kwanza, ufanyike mjadala wa kinchi kwa ajili ya kulipembua na kulitafutia maana halisi kwa mujibu wetu wenyewe wa Tanzania. Kwani tunaposema udini twalenga nini? Lifahamike. Wataalamu bobezi tunao. Lakini ushauri wangu wa pili na wa mwisho, kama itawapendeza serikali, basi iundwe lajna maalumu, kamati maalumu, tume maalumu yenye mkusanyiko wa pande mbili, Waislamu na Wakristo, ikiwa chini ya serikali, ya wasomi Waislamu na Wakristo ambao watashughulikia na kusimamia kuwa tume, kamati hii ndio inayoshauri serikali katika upande wa dini. Akipewa mtu mmoja atakuwa Muislamu peke yake au atakuwa Mkristo peke yake, bado haijakidhi mahitaji. Iwe kama lajna ambayo inakimbiliwa, atakayeropoka kuhusu dini, kamati hii ipewe meno ya kumuita mtu huyu kumhoji, na ikiwezekana kile ambacho serikali itaona muhimu kuweka kiwekwe, ili mradi haya matatizo yaondoke, tusije tukaichafua nchi yetu. Mwisho, tunaelekea katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kuwa makini kulinda heshima ya dini yetu, tuwe makini kulinda heshima ya ibada yetu ya funga, tusiichezee, tusiharibu, lakini tutumie nafasi hiyo ndani ya Ramadhani Kuiombea sana sana nchi yetu na hasa Mheshimiwa Rais. Tuitumie nafasi hii, wiki ijayo ni Ramadhani. Sisi Waislamu siku zote tunakuwa mstari wa mbele katika kuipigania nchi yetu. Niwaombe tutumie nafasi ya Ramadhani kufanya dua kwa wingi kuiombea nchi yetu na hasa Mheshimiwa Rais. Tutumie nafasi hii kwa mmoja mmoja, kila mmoja kivyake, lakini ikiwezekana pia na katika jamii, katika misikiti yetu na ibada zetu. Tusikubali kuwa nyuma. Kama nilivyosema, lolote baya litakalotokea, sisi Waislamu tutakuwa na nafasi siku ya Kiyama ya hatari ya kuhojiwa, mulisaidia nini? Lakini nisisahau wale wenye uwezo, ni muda mzuri sasa wa kuongezeka kusaidia mambo ya dini yao na kuwasaidia wale wasiojiweza, mayatima, wajane, wagane na watu mbalimbali wenye hali duni, wasaidiwe kwa nguvu zote. Kila mmoja sasa aingie katika Ramadhani kwa moyo mkunjufu, moyo wa majungu wa fitina na nini tuweke huko, tukamlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujengee Tanzania yetu, atujengee dini yetu na watu wetu. Nilisema na ndio nahitimisha, tuliachiwa Uislamu na wazee wetu ukiwa mzuri mtamu, nasi tukiachie kizazi chetu Uislamu mzuri mtamu. Pili, tuliachiwa na wazee wetu nchi yetu ya Tanzania nzuri tamu yenye amani, tukiachie kizazi chetu Tanzania nzuri tamu yenye amani. Tusije tukakiachia kizazi chetu Tanzania ya magomvi na machafuko, watatutoa akili. Ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن أول من استحق من بعد الخلافة بالتحقيق، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جميع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر اللهم لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.